Naomba niongea leo kama utanunia baridi, lakini pia sihitaji urafiki tena, sihitaji ndugu tena. I help you to be there and you respect it. Nataka nikwambie kitu ambacho sijawahi kusema zote kiliniuma. Kuna siku nilitoka na Jonijo na Chuti yule Chidi Sutibega. Mimi wale nimewatoa from down. Chidi alikuwa mtengeneza kucha. Sutibega. Mimi ndio mtu wa kwanza anivesha vitenge. Si anachambaga anachamba wazungu nini aje kumchamba mimi? Ndugu yangu nichambe mimi, mimi nadili na wewe. Nakupenda. Chamba na hii. Mimi nimemsaidia sana Chidi. Ananitoa hadi kwa Moja na mimba nda kufanya photoshoot. Unanielewa hizo pigo? Ila alifanikiwa kaka anakukata. Anakukataa. Alafu anakutreat kama mdogo wangu. Ah, inaumiza, unamwangalia anakujua kwa kutengeneza kucha unajua. Sema Mungu alitumba nafasi moja.
Alafu anakuambia mdogo wangu.
Me I always wanna be here God. Sikuiti God kama Mungu. You are God love. Ndio maana naongea hapa na hisi naongea na upendo wa Mungu. Mi pia nina karisma ya kupendwa na Mungu. Unajua watu wanaweza kuchukulia hivi na ninapombe lao uji pombe.
Na ndio maana mimi nakupenda ya.
Ko nilisema sitaki kumwonyesha mimi nimeumia, ile ipo siku nitasema. Umeniuliza swali gumu la kwanza. Naomba nilimalize tuende tukabaluze miayusho. Hii kitu wakipata muda kama mimi sitaki msamaha, sitaki nini, ningewaomba ningewaambiaga. Mimi Chidi na Jonijo na tunawapenda ila amewahi kuni disappoint kote. Ushae kuamini na mtobolesha gudi, akitoboa gudi mimi naenda. Afu watu hawako hivyo. Kwa hiyo naweza kusema mimi kiukweli Chidi nimekusaidia kabla ya kuwa na ofisi ya Suti Bega, tumeuza mkologo ya Roshan, alikuwa anatengeneza Roshan, alikuwa anatengeneza kucha. Ngoma na dada mmoja afanya makeup inaitwa Kibaso. Makeup artist wangu ambaye mpaka sasa hivi ananiomba nimsaidie kurudi tena mjini. Ila kwa ajili ya Chidi ninavyompenda sikuweza kumsaidia yule. Alilalamikia Chidi ameumia. Mimi nina connection nzuri. Umeona ninavyoiva naye, na connection nzuri na wanaume. Wewe wajue watu tunaongelea. I'm sure unawaonaga. Ila mimi yeah.
No, yeah. Yani siwajui kabisa, nawaonaga tu.
By the way, umevuka. Usiongee kwa mimi naongea tunawajua, umeniuza experience yangu. Ije baada akakuatakiwe maana nitadili na mimi upande wa sita. Jonijo ni mtu ninayempenda, ninayemheshimu na ninayetamani sana afanikiwe ili mimi kesho nifanikiwe. Sio afanikiwe kale ndugu zake babu. Mimi na ndugu mayatima, naomba mawigi, naomba michele, naomba sukari. Hilo namsaidia mtu kesho kwamba Gigy nywele milioni, naomba milioni. Natoa wapi nikutangaza bila 200,000?
Ushai kutana naye ukamwambia face to face?
Mara kibao, ila nahisi leo naongea kwa sababu nataka nielewe hisia yangu. Na sio yeye. Labda nilikuwa naambia yeye personal. Chidi, remember this. Utaoa wazungu wakina nani, lakini inawezekana kuna laana mwanamke ambaye hujawahi kumuoa, hujawahi kuwa mpenzi wako. Hebu jaribu kuongea na mimi nikwambie nini nakelekwa. Wamenielewa, ila niambie kitu. Kama baada ya interview pia mtanikata, msinipigie simu, mimi nawasaidia kwa block. So mnajua mnanitegemea, mimi siwategemei baby. Ah, jai.
Mpaka hapo nimechoka.
No, umetaka niongee kitu sensitive, nimeongea ukweli. Na inauma.
So kitu ambacho nimejifunza kwenye stori yako, nilikuwa nataka nijifunze kitu kuhusiana na kitu.
Kaka, inauma sana.